Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wamtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu subhanahu wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi wa ghufranihi. Sallallahu wasallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ikhwanihi wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, napenda kuendelea kuwashukuru tena wapenzi mnaosikiliza katika somo letu hili la darsa ya swala, katika grupu letu inaitwa Darsa ya Swala Group, ikiwa tunaendelea na awamu ya tatu ya somo letu la swala, nikimuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuweza kuswali swala zilizonyoka vizuri. Mwenyezi Mungu atupe malipo mema, na Mwenyezi Mungu atukubalie yetu mazuri, na Mwenyezi Mungu atughufirie yetu yaliyokuwa mabaya insha Allah, kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwake yote ni mepesi, mazito kwetu sisi. Nadhani tulielezea kuhusiana na mambo 12,000 ambayo swala imekusanya mpaka yakawa 12. Kwa maana hiyo tukasema ili tupate swala zilizonyooka nzuri ambazo zitasababisha tukiwa na shida zetu pia tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu atukubalie na tuondolee mazito kama kipindi hichi maradhi mazito, basi ni kwamba swala zetu zitimie katika mambo 12 hayo tutakayoyataja, kabla hatujaielezea ile system nzima ya swala ya kufunga, jinsi ya kuswali. Kwanza tuelezee utaratibu mzima wa haya mambo 12, halafu ndio tuingie katika mambo sasa tunaswali. Jambo la kwanza katika hayo, awaluha alilmu. Jambo la kwanza linatakiwa yule mwenye kuswali awe na ilmu kwanza. Vile ukiingia ndani ya mswala kwenda kuswali, kwanza uwe na ilmu wewe unaiswali. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, amalun qalilun fi ilmin khairun min amalin kathiri fi jahlin, amali ndogo inayofanywa na mtu mwenye ilmu ni bora sana kuliko kubwa inayofanywa na mtu ambaye kwamba hana ilmu. Mtume akaendelea kutuambia, akatuambia rakaatani min alim afdalu min 70 rakaa min ghairi alim, rakaa mbili za mtu mwenye ilmu atakazoswali, yani zile thawabu zake na faida zake ni bora kuliko rakaa 70 zitakazoswaliwa na mtu ambaye kwamba hana ilmu. Mtu aliyosoma akafahamu kwamba naswali vipi, ni swala gani, utaratibu wa swala unatakiwaje, niweje katika swala, na akafuata kuswali inavyotakiwa, akiswali rakaa mbili yeye, halafu wewe uliokuwa huna ilmu na swala ukawa unaswali tu, labda hukusoma dini ukaielewa kwamba natakiwa nswali vipi, utaratibu wa swala ukoje, nguzo ziwapi, sharti ziwapi, wapi niweke, wapi niache, ukaja ukaswali na wewe, basi ni kwamba zile rakaa zake mbili alizoswali zako 70 hazifanyi kazi kwenye zile mbili. Rakaa zako 70 kwa zile mbili hazifanyi kazi, kwa sababu ya kuzijua amezifanya ilhali anazijua. Fa amma alilmu, ama aliposema kwamba anatakiwa awe na ilmu, fa ala thalathati awjuhi, maana kwamba ile ilmu ichambue impeleke katika mambo matatu, pamoja na kwamba itakuwa ni mtandao mpana sana kwa ilmu, lakini kwa sababu tumekusudia sala, ile ilmu ilionayo impeleke kwenye vitu vitatu. Awaluha, jambo la kwanza, ayarifa alfaridatu min sunna, aijue ni swala gani, ajue fardhi, ajue na sunna. Lianna salata la tajuzu illa bihi, kwa sababu hiyo swala unayoswali haiwezi kujuzu mpaka utambue, uijue swala ninayoswali hii ni swala ya fardhi au swala ninayoswali ni swala ya sunna. Uitambue kwamba hii swala ni fardhi kwangu au hii swala ni sunna kwangu. Kwanza utambue hivyo. Ukiingia ndani ya swala ujue ni swala gani unaoiswali. Ni swala ya fardhi, ni swala ya kuomba mvua hii, ni swala ya kuomba jua hii, ni swala ya maiti hii, ni swala hii ya baadia, yani swala ya baadia. Uitambue ni swala gani unaoiswali kwanza, wewe mwenyewe unaiswali kwamba na swala gani. Wathani, na namna ya pili, an yaarifa ma fil wudhui, ujue kilichomo ndani yako katika udhu ulionao. Wassalatu, na utakaosalia sala, min alfaridati wassunna, katika fardhi na sunna. Fa inna dhalika min tamami salati, kwani hakika hilo ni katika kutimia sala. Ujue udhu ulionao ni udhu unaoweza kuswali wewe swala, au ni udhu ambao ni udhu unaoweza kuisimamisha swala ya fardhi, au ni udhu unaoweza kuswali swala ya sunna nyingine tu. Maana utambue kwamba mimi nina udhu nilionao unatosheleza mimi, unaweza kusimamisha swala ya fardhi, au huu udhu nilionao mimi hautoshelezi kuswala fardhi, isipokuwa unatosheleza swala ya sunna tu. Maanake kuna nyudhu nyingine zinatosheleza swala ya sunna tu, hazitoshelezi swala ya fardhi. Naamini kwamba hatuonani, lakini tutapigwa na mshangao. Ukhti anatuambia kuna nyudhu nyingine haziswalishi swala ya fardhi. Hebu tuweke sawa hapo ulipo kabla hatujauliza swali, maana mtu atakatamani kuuliza swali sasa hivi, maana atamani kumbe kuna udhu mwingine hauwezekani kuswaliwa sala ya fardhi, lakini unawezekana kuswaliwa sala ya sunna. Ni udhu namna gani huo? Tayari hapo mtu wasiwasi ushampata. Je, katika nyudhu zangu ninazoswalia, kama ukhti anasema hivi, kweli zimeswaliwa sala hizo au nimeibugi kwamba swala zangu hizo kumbe nyudhu udhu niliotia ni kuswalia swala ya sunna? Inshallah utakuwa ni wa swala ya fardhi. Sasa utambue an yahrifa ma fil wudhui, ujue kilichomo ndani ya udhu wako, wassalatu, na sala unaosali, min alfaridati, katika fardhi, wa sunna, na sunna. Je, udhu nilionao unabeba sala ya fardhi au haubebi sunna? Je, inawezekana udhu nilionao haubebi sala ya fardhi, unabeba sala ya sunna? Kama vipi? Labda wewe ulitoka hapa ulikotoka, umekwenda mahali mchana wakati wa swala ya dhuhuri, umefika mahali umeswali ya dhuhuri, umebakia huko huko. Mahali ulipokwenda maji hakuna, ikawa hakuna udhu na swala, hakuna maji, imefika swala ya dhuhuri, ikabidi utayammam. Ukatayammam, ukasali swala ya dhuhuri kupitia udhu wa tayammam. Sasa huu udhu wa tayammum uliotayamamia imefika al-asri. Udhu wa tayammum ukishausalia sala moja ya fardhi, mashaa minan nawafil, utasalia sala unazotaka katika sala za sunna, lakini haubebi fardhi nyingine huu udhu wa tayammum. Mpaka hapo utakuwa umenielewa. Natamani tungekuwa tunaangaliana tuweze kuelezana huku naona kila mtu nimuone, maanake ukimwona mtu unamuelewa huyu amenielewa au hakunielewa, kuliko ukiwa mbali unazungumza peke yako. Nimekwenda mahali hakuna maji, nimefanya tayammum. Tayammum nimeshasalia tayari ya dhuhuri. Muda wa kwamba nimeshasalia adhuhuri, suna zozote ninazotaka kwa tayammamu hii nitaweza kusalia, lakini huu udhu ambao kwamba nishausalia fardhi hauwezi kubeba fardhi nyingine nje salia. Ikifika la asri mpaka nitayammamu tena ni swali swala nyingine, ni swali tena ule udhu ule, nitayammam tena kwa mara nyingine, nitafute mchanga wenye vumbi uliotohara, nitayammam ili nisalie la asr. Mpaka hapo mtakuwa mmenipata vizuri, lakini kwa sababu tumeweka kila wiki kuulizana masala, basi inshallah tutapandisha katika kila wiki kuangalia nini kinachotakiwa kuulizwa. Eka kipengele hicho katika maulizo yako, pengine nitakuja kuuliza mwisho wa wiki nini kinachotakiwa katika hivyo. Kwa hiyo ijulikane min alfaridhati an ya'rifa ma fi alwudu'i, ni kujua kilichomo katika udhu wewe unaiswali, wassalatu na sala unaoswali, min alfaridhati wassunna, ni katika swala ya fardhi au ni katika swala ya sunna. Fa inna dhalika min tamami alkhushu'i, Min tamami salati, hilo litasababisha kutimia kwa sala yako. Unaweza kuswalia udhu wa tayammamu usiingie katika kupandisha fardhi kama hukuswali wewe, kwa sababu uko huna udhu. Halafu pia ujue udhu ulionao ni udhu wa fardhi. Inawezekana ukawa udhu wa fardhi na ukawa na udhu wa sunna. Ukiwa na udhu wa sunna peke yake kama hivyo huwezi kupandisha fardhi, lakini unaweza ukawa na udhu wa fardhi na halafu ukaongezea juu wa sunna. Hapo pia swala jingine, kumbe kuna nyudhu mbili. Unaweza ukawa na nyudhu mbili, na udhu wa fardhi halafu na udhu wa sunna. Kama vipi? Labda mimi nimefika wakati wa swala ya dhuhuri, nimetawadha kwa maji, sikufanya tayammamu, maji yapo, nimetawadha, nimekaa na udhu wangu wewe. Ilipofika alasri sasa nataka kuswali, udhu wangu ninao ambao kwamba nimeswalia dhuhuri, sina sababu yoyote kwamba udhu umetoka, lakini naondoka na kwenda kutia tena udhu, najadidisha udhu. Sasa huu udhu unaojadidisha juu ndio udhu wa sunna, wa fardhi unao, wa sunna unao. Kwa hiyo wewe thawabu zako zinakuwa nyingi zaidi kuliko yule aliyokuwa na udhu wa fardhi peke yake. Maanake umejadidisha udhu, umeongeza udhu juu, una udhu halafu tena ukenda ukatia udhu mwingine juu yake. Kwa hiyo kwamba wewe tayari una nyudhu mbili, una udhu wa fardhi na umeongeza udhu wa sunna. Kwa vile umeongeza na sunna, thawabu zako zinazidi kwenye sala yako kuliko yule mwenye wa fardhi peke yake. Hii ni katika namna pia ya kupata thawabu, ya kuongeza thawabu katika njia mbalimbali na kujisogeza katika daraja ya Mwenyezi Mungu vizuri. Inawezekana udhu unao, lakini kuna maji pale yanatoka yanamwagika bure. Basi mimi pamoja na kwamba udhu wangu nao unatosheleza kuswala al-asr, lakini nenda tia udhu mwingine, huu uliomo ubakie na mimi naenda ongezea udhu mwingine. Ila utakapokuwa katika ule udhu umekwenda chooni, umetawadha, umeingia chooni wewe, basi vile kitendo kwa kutoka haja na kupeleka mkono, udhu wako huu utakuwa umetoka. Kwa hiyo utakaokuja kuutia sasa ni wa fardhu, enda salia ile. Aitani kama umeondoka pale tu uenda ongeza udhu mwingine, basi itakuwa nyudhu mbili, ule haujatoka, halafu unakwenda kutia mwingine wa sunna. Hii itakusababisha wewe kuingia katika system iliyokuwa nzuri kabisa na swala yako kuwa na daraja juu zaidi. Wathalithu, na jambo la tatu unalotakiwa wewe kulitambua, an ya'rifa kaida ash-shaytan fayakhudhu min muharabatihi biljihadi, ni kujua wakati ule unaingia katika swala kwamba kuna vitimbi vya sheitani. Kwa hiyo uchukue njia ya kumkimbiza sheitani kwa juhudi zako. Haya ni vipi sheitani wamuona ukiingia? Hata ni yale matendo, inna shaitani yajri min ibni adam kama jri dami, sheitani anapita katika mishipa ya mwanadamu kama inavyopita drip. Akishakuona tu kwamba uko karibu na Mwenyezi Mungu hivi sasa wataka kwenda kuswali, mathawabu mengi utayazoa na madhambi ya kusamehe Mungu, basi huja akaingia ndani ya moyo. Kama ulikuwa na kitu unakitafuta, pengine nina vijipesa vyangu mmefunga mimi kwenye bahasha, nimevitafuta nyumbani sivijui, sijui mmeviweka wapi. Nina kadi yangu ya kura, nina kadi yangu mimi ya NIDA, nimeiweka wapi? Utatafuta wewe mchana kutwa usione. Lakini ukiingia kwenye sala tayari shetani akwambia ile kadi ya NIDA iko chini ya kabati pale, enua shuka utaikuta. Tayari shakumbushwa na Mwenyezi Mungu, lakini na yeye kama ni wasiwasi anapenda kumtia mwanadamu. Kwa hiyo wakati uko ndani ya swala sasa, toka umeanza Allahu Akbar, kadi ya NIDA ushakumbushwa. Kwa hiyo akili yako itakuwa kwenye kabati, nikitoka hapa mbio nikaichukue kadi yangu ya NIDA pale ninaitafuta toka jana. Kwa hiyo akili yako itakuwa haipo kwenye swala, ipo kwenye kadi ile uliyoiweka kwenye kabati pale. Kwa hiyo swala yote nzima itakuwa unaiwazia pale, umalize, hutakuwa makini na fatha wewe kwamba niko wapi hapa na rukuu wala na sujda, utakwenda tu humo katika akili yote ya sala ili ukimbilie pale ukaitoa. Sasa kinachotakiwa kwanza, kabla hujaingia ndani ya swala ile, unatakiwa kwanza soma qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbin nas, ili umkimbize shetani wasiwasi ya kuondolee. Na baada ya kusoma hivyo, halafu sema rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ya Rabbi nilinde na vitimbi vya sheitani na umlinde au nilinde mimi shetani asinihudhurie. Umpige vita shetani kwanza ukiwa ndani ya swala, ili uswali swala yako kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu mtukufu. Mungu akupe mathawabu mengi katika swala yako hilo, pasi na shetani kukutelezesha. Hii ndiyo ya kwanza katika 12. Inatakiwa kwanza uwe na ilmu, na ilmu yenyewe kama hivyo nilivyotaja, wewe mwenye kuswali uyatambue hayo. Hili ni la kwanza. Wathani, na jambo la pili, alwuduu, uwe na udhu wakati unakwenda kusali. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasema la salata illa bitahuri, hapana swala ya mtu yoyote atakayeswali kama hana udhu, hapana swala kama huna tohara. Hii ni namna ya pili. Sasa anaeleza wa amma alwudhu, ama huu udhu, fatamamuhu fi thalathati ashya, utatimia udhu kwako wewe kupatikana mambo matatu ili uweze kutimia kwamba sasa tayari nina udhu uliokamilika uliokuwa mzuri kabisa. Awaluha, jambo la kwanza, an tutahira qalbaka min alghilli walhiqdi walhasad, ni kuutoharisha moyo wake na kughushi na husda na kubuni. Maana wakati unaingia sasa ndani ya sala, moyo wako uutoharishe na kughushi. Nikitoka hapa mimi nikamwambia mtu fulani ili anipe maslahi yangu, na husda fulani bwana, na neema Mwenyezi Mungu mimi hanipi. Kabla hujaingia kwenda kuyashika maji, kwanza utoharishe moyo wako. Allahumma tahhir qalbi min alghilli, umuseme mwenyewe Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, tahhir qalbi, utoharishe moyo wangu min alghilli, na kughushi, walhasadi, na husda, walujubu, na ujubu, yani zile tabia zilizokuwa mbaya mbaya ambazo kwamba utazibebesha si sifa za kwako wewe, muombe Mwenyezi Mungu kwanza aziondoe pale wakati unakwenda kutia ule udhu. Allahumma tahhir, yani ya Mwenyezi Mungu, Allahumma tahhir qalbi, e Mwenyezi Mungu toharisha moyo wangu min alghilli, na kughushi, walhasadi, na husda, walkadhibi, na uongo. Yani umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda kwa kuelekea jambo lako zuri Mwenyezi Mungu akawafiki kukuondolea kabisa, si kwenda kwenye swala peke yake, na hata ukiwa peke yako Mwenyezi Mungu akawamalia ndoa hilo. Wathani, kitu cha pili kinachotakiwa katika kukamilisha udhu, an tutahhira albadani min adh-dhunubi, ni kukutaharisha kiwiliwili chako na madhambi. Astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhambi, e Mwenyezi Mungu nataka maghfira kwa kila dhambi, tubi ila Allah, natubia kwako. Astaghfirullah min kulli dhambi tubi ilaik, astaghfirullah min kulli dhambi tubi ilaik. Halafu unakwenda kutia udhu. Wathalithu, na jambo la tatu, an taghsila al-a'dha'a ghuslan sabighan bighairi israfi al-ma'i, ni kuosha viungo vyako vyote kwa kuviosha vienee vyote sehemu zinazotakiwa pasi na kuchupa mpaka katika maji. Usimwage maji mengi sana ukafungua bomba mpaka mwisho. Haitakikani kupituka mpaka wa kutia udhu katika maji na kufanya israfu, haitakikani. Kwa hiyo katika jambo la tatu, ili kutimia udhu wako uwe mzuri na udhu uwe na thawabu, moja linalotakiwa kwa mwenye kutia udhu ni kwamba avioshe viungo vyake vienee maji, lakini baada ya kuenea maji ni kwamba isiwe kwamba amepituka mpaka katika kutumia maji. Asipituke mpaka katika kutumia maji, awe anatumia maji kwa kiasi, ndio inavyotakiwa. Hili ni katika jambo la pili ambalo kwamba linalotakiwa kwa yule mtu ambaye kwamba anaitaka kutia, yani kwa kitu cha pili miongoni, kwa kitu cha tatu miongoni mwa udhu unavyotakiwa usieneze. Wathalithu, na jambo la tatu, allibas, ni vazi utakalovaa kwenda kusalia. Inatakiwa vazi katika sehemu ya tatu, vazi liqaulihi taala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu iliyosema, khudhu zinatakum inda kulli masjidi, chukueni pambo zenu katika kila msikiti. Al-Arafu, yani ilbasu thiyabakum inda kulli sala, vaa nguo zako zilizokuwa safi katika kila sala. Wa amma libas, ama hili vazi, fatamamuhu bithalathati ashya, nalo litatimia ili kwamba una vazi umelivaa Ipatikane kwake mambo matatu ndio ziweze kukamilika vazi lako la kusalia. Awaluha, jambo la kwanza, an yakuna asluhu min alhalali, kwamba ile nguo unayosalia asili yake iwe ni ya halali. Usende nyang'anya ukasema uongo ukala riba ukanunua nguo ya kusalia. Tenga nguo za kusalia, uziangalie kwamba asili ya nguo hii ni halali kabisa, nimeipata kwa halali. Kama labda umeswali na nguo ya kunyang'anya, pengine umekwenda kuipora nguo halafu ukaenda ukaswalia ya kunyang'anywa. Swala kama swala uliyoswali kama ni ya dhuhuri na alasri, swala hiyo itakuwa haina matatizo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wa swala utakuwa umeondoka. Ikifika siku ya Kiyama, swala ya Jumaa ngapi? Jumatatu ile ya dhuhuri uliswali, hii hapa ina wajibu tayari, imeondoka wajibu wa swala. Lakini kwa sababu nguo ilikuwa ni ya kunyang'anywa, swala yako imefika, lakini haina thawabu. Kwa hiyo utakaposwali katika sehemu nguo ya kunyang'anya au mahali pa kunyang'anya, labda nyumba mtu kanyang'anya, labda kipande cha kiwanja kimeingia kwake, swala kama swala itakuwa imeondoa wajibu wa swala, lakini swala hiyo itakuwa haina thawabu. Kwa hiyo uangalie nguo pia unaosalia ina uhalali. Labda mimi nimepewa tu, sijui nimepewa, basi usalie. Lakini kila una tabia ukaenda mahali, ni lazima nguo usalie, pengine ule nguo zake pengine zote si halali. Sasa swala yako itakubaliwa, lakini itakuwa swala hiyo haina thawabu. Sasa pia uangalie nguo unayosalia, je, ina uhalali? Tenga mwenyewe kwamba pesa yangu hii ni ya halali, ni ya mshahara yangu mwenyewe, ni haki yangu, ni jasho langu, basi ninanunua nguo zangu za kusalia ambazo hizi hazina riba, hazina kusema uongo ndani yake, hakuna kughushi, hazina kunyang'anya, ili thawabu yangu iondoe wajibu, na thawabu yangu pia baada ya swala yangu iondoe wajibu na nipatikane thawabu. Ili ni la kwanza katika vazi la kusalia. Wathani, katika vazi yani namna ya pili, an yakuna tahiran minan najasati, liwe ni lenye kutoharisha na najisi, iwe haina najisi nguo unaosalia, iwe ni ya tohara, haina najisi. Wathalith, na ya tatu, an yakuna muwafiqan lisunna, liwe ni lenye kuwafiki sunna ya Mtume, maana ni nguo inayotakiwa. Wala yakunu lubsuhu ala wajhi alfakhri walkhuyalai, isiwe hiyo nguo kuivaa kwako ni katika njia ya ufahari, kwamba kuwafakharisha watu wa kuangalia kwamba hakuna mtu aliyovaa nguo nzuri kama mimi ya thamani, na majigambo alkhuyalai, na majigambo kujionyesha. Iwe ni nguo iliyowafiki sunna ya Mtume, kwamba nguo ya kawaida watu wote wanavaa. Isiwe nguo ya ufahari sana kwamba uwaoneshe macho ya watu ya kuangalia wewe wote kwamba wavaa nguo za thamani. Hata kwenye kuswali pia huwezi kuswalia nguo ya thamani ya chini, usalie nguo ya kawaida inayokwenda na sunna ya Mtume katika njia isiyokuwa ya kujifakharisha wala ya majigambo. Inaweza ikawa nzuri, lakini usiwe na tabia ya kujifakharisha. Lakini usivai kwamba watu wakuone kwamba wewe ni tofauti na wenzio, hata kwenye kusali pia nguo zako ni tofauti. Insha Allah tutaendelea na awamu yetu ya tano katika somo letu hili la swala. Tega sikio usikilize vipindi vyetu hivi vya swala. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yardahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutaendelea na awamu ya nne, naona itakuwa ni awamu ya nne hii. Inshallah. Assalamu alaikum.